Unaweza ukawatafuta alafu mambo yakakaa vizuri.
Kwa ajili ya masuala ya afya eh?
Pia tumesikiza CGRA leo kuna ibada, leo ni Ijumaa.
Ehe.
Kuna ibada pale kanisa la CGRA Shulu kuanzia saa 8:30 za mchana hadi saa 12 za jioni.
Ndio. Yeah.
Na Jumapili kama kawaida saa mbili na nusu za asubuhi hadi saa 7 za mchana.
Ibada kuu. Kabisa kabisa kabisa. Sawa, tumerejea hapa eh? Sasa tuangalie baadhi ya jumbe kama mbili tatu hivi, alafu tuendelee na utaratibu wetu.
Ndio.
Kuna anasema da, mimi naona ndoa ifungwe na kama harusi ikikaribia anasema DJ aweke nyimbo ya Nibebe ya Rose Muhando. Ya pili mdomo mdomo, ya tatu bibi harusi nimekuja kukuchukua. Huyu ni Habil Nguruma kaandika hivyo.
Sasa mdomo mdomo kwa nini iwekwe?
Kwa nini iwekwe hiyo? Sijajua. Mwingine anasema hapana bwana, waachane kwanza, binti bado mdogo, ataolewa tu sehemu nyingine. Na mwingine anasema nawapa pole mume na mke. Anasema ushauri waendelee na maisha, wale watoto hata wakiachana haisaidii. Huyu ni John Lubadika. Na huyo wa mwisho anaitwa Glory anasema nisikilizeni jamani, kuna kisa amekituma, ni mdada wa miaka 18. Kuna kisa ametuma, ndio, usio na shaka kisa chako tumekipokea na tutakifanyia kazi pia na kikasomwa saa hiyo hiyo.
Ndio, lakini pia kisa huwezi kutuma saa hiyo ikasoma saa hiyo hiyo.
Yes, kwa siku kinasomwa kisa kimoja eh.
Ndio.
Kwa hiyo Jumatatu hapa unaweza ukasikia pia kisa chako hapa, si ndio eh?
Tulisema tukirudi tutakuwa na mgeni na tayari tupo naye hapa.
Yeah, kabisa, tuyazungumze yale mazuri kabisa.
Tupige story mbili tatu. Karibu sana.
Karibu bwana.
Asante sana.
Karibu jitambulishe pia msikilizaji afahamu kabisa tuko na nani leo.
Naam. Okay, kwa jina naitwa Mwalimu Yatabu, ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia ya maisha na mahusiano. Naam, niko hapa leo kwa ajili ya kufundishana mawili matatu yale.
Ndio.
Ndio.
Kabla tujaenda kwenye mada yetu husika ambayo tumeandaa kwa siku hii hapa ya leo, hebu tugusie kidogo hapo kwenye kile ambacho tulikuzungumza kwenye kisa na mkasa. Jana leo tumepata visa ambavyo vinataka kufanana.
Naam.
Yaani watu wameoana ndugu. Wanakuja kushtuka ni ndugu tayari. Labda hii kisaikolojia inaweza ikawaathiri vipi hawa watu ambao wanajikuta tayari wameoana ndugu? Mtu ameoana na baba yake mdogo au mama yake mdogo.
Mara nyingi waga tunasema kihalisia huwa ni ngumu kukubali matokeo, na ukizingatia kwamba walikuwa wameshajiwekeza katika hisia za kimahusiano. Kwa hiyo hata kama wakionyesha kwamba tunaachana, hawataachana, watatengana kimacho, lakini bado wataendelea kutafutana.
Yeah.
Yeah, kwa sababu ubongo wa binadamu huwa hausahau tukio ambalo ulikuwa umeshawekeza. Naam.
Hatari kweli kweli. Basi sawa, kwa sababu alishashauriwa, tuendelee na mada yetu ambayo tunayo kwa siku ya leo. Tumekuwa tukiona watu wengi siku hizi kwenye mitandao ya kijamii sijui niseme wakionyesha hisia zao ama niiwekeje, lakini unakuta mtu ana jambo lake, ila anaona kwenye mitandao ya kijamii ndio sehemu sahihi pa kupeleka jambo lake. Labda ameachwa, anaenda kulia pale ameachwa. Maisha ni magumu, anaenda kulia pale maisha ni magumu, na chochote kile ambacho kinamtokea kwenye maisha yake. Ni kweli kwamba mitandao ya kijamii inachangia kuharibu zaidi saikolojia za watu ama?
Kwa asilimia zaidi ya 75 mitandao ya kijamii imechangia kuharibu saikolojia ya watu. Nitakupa baadhi ya vitu. Moja, kuna kitu kinaitwa msongo wa mawazo unaopata. Unaopataje msongo wa mawazo? Unapotupia kitu mtandaoni, waga unatarajia upate like.
Ndio.
Kwa hiyo zisipopatikana unaweweseka, unapata kiwewe. Unatarajia upate comment, upate maoni fulani. Yasipotoka yale maoni ambayo ulikuwa unataka, yakaja maoni ambayo ni hasi, yanakuharibu. Unaanza kujihisi kama vile hicho kitu hakikustahili kwenda pale. Unaanza kuhisi kama kwa watu hawajakubali hichi kitu changu. Kwa hiyo mtu anaanza kuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo hii inaweza kumpelekea mtu kupata tatizo la afya ya akili.
Hata mimi siku moja nishaweweseka, lakini nilimfuata huyo mtu mwenyewe, sijui nilimpost yule mtu, ilikuwa ni birthday yake, na nikamtaga hapo aje ni comment.
Akucomment au?
Mpuzi wewe. Mbona hujaja kucomment na nimekutaka kabisa? Mimi si unaniaibisha. Akaja akacomment.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo inatokea, lakini kuna kitu tunaita unyogovu, depression. Unyogovu inatokana, inasababishwa na mambo mengi sana, ikiwemo jambo la kwanza mtu kupata huzuni au upweke. Ndio kama hapo iliyokutokea wewe kwamba hichi kitu mimi nimefanya kwa ajili yake, mbona hajaja kufanya kurudisha watu wasione kama huyu mtu. Yaani unaanza kufikiria watu wanavyokufikiria kuhusu wewe, wakati wale watu kumbe hawana
Kumbe sio.
Bwana yeah.
mpango na wewe, wala hata hawajajali kuhusu ulichopost, wala hawajafikiria chochote, ila wewe unaanza kupata kule kuweseka, huzuni, hichi kitu mbona hajanitendea haki? Yaani unahisi kwamba ilikuwa haki yako, hajakutendea haki, unatamani ufute, unatamani bora hata usingefanya lile tukio.
Mpaka unatamani ufute.
Hiyo inamtokea mtu, lakini kuna ile kukosa hamu ya kitu ambacho kwa kinakupa furaha. Pengine ulikuwa unafurahi kupost, Lakini baada ya kuposti ukashindwa kupata ulivyokuwa unavitaka, ile hamu ya kuendelea kuposti inakufa.
Ndio.
Ulitaka watu waangalie viewers labda 1000, 2000, unashaka na viewers wawili. Ile unakosa furaha, unakosa raha ya kufanya kile kitu. Kwa hiyo mtu anapata kitu kinaitwa depression, unyogovu, anakuwa ananyong'onyea, anajinyima uhuru, anakuwa ni mnyonge sana. Lakini kitu kingine, kuwa mchovu wa akili na mwili. Nitakwambia kwaje mchovu kwa akili na mwili. Kuangalia sana simu wakati wa usiku, ule mwanga wa blue huo unaharibu homoni ambayo inasababisha usingizi kupatikana. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa na tatizo aidha kupata usingizi wa mara kwa mara ama kutokusinzia kabisa. Kwa hiyo mwili na akili vinachoka. Kwa hiyo vikichoka, ubongo hujapata muda wa kupumzika, huyu mtu anakuwa hatarini, kwa sababu ubongo unatakiwa upate muda wa kupumzika ili uweze kutengeneza kitu kipya.
Kabisa.
Kwa hiyo huyu mtu anapata athari kisaikolojia, anakuwa na ubongo dhaifu kwa sababu hawezi kutatua matatizo yanayomkabili. Lakini kitu kingine, huyu mtu anakuwa na wasiwasi, kujihisi mwenye hatia kupita kawaida. Yaani anajihisi kwamba nilikosea kufanya hivi.
Kwa nini nimefanya?
Kwa nini nimefanya hivi?
Mbona watu hawajafanya?
Mbona watu hawajafanya hivi? Kwa anakuwa na mwenye hatia, anakuwa ni mtu mwenye hatia. Lakini kitu kingine, anajihisi kama ni mtu anayestahili kufa au kujiua. Kwamba hichi kitu kimeonekana kwa watu wote hivi, alafu bado kimeshindwa kueleweka. Yaani sioni kama umuhimu wa kuishi huko. Kwa hamna anayenikubali. Hamna anayekubali ninachokifanya. Hamna anayenisupport. Kwa hiyo mtu anahisi kama anajihisi mwenye hatia kuweza kujiua au kufanya tukio lolote. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanasababishwa na mitandao ya kijamii.
Yes.
Lakini kitu kingine, kujitenga. Mitandao ya kijamii bwana imetenganisha watu. Yaani tuko humu ndani lakini utakuta tuko busy na simu na hatuna muda wa kuzungumza. Kila mmoja yuko busy na simu yake. Kwenye familia hivyo kuta baba kimpango wake, mama kimpango wake, mtoto kimpango wake, kila mtu na simu. Kwa hiyo ule uhusiano halisia wa kindugu, yale mahusiano halisia ya kijamii yamepotea. Yakishapotea hawa watu wanakosa ule uhusiano unaowafanya waendelee kuwa pamoja. Hawazungumzi, ambao mawasiliano ndio yanatuweka pamoja. Hawa watu hawapati nafasi ya kubadilishana maneno, kubadilishana mawazo ambayo yatakuza ubongo. Hawa watu ndo kama unavyoona mtoto kama ametoka shule akifika nyumbani kakaa kwenye TV, baba kakaa kwenye simu, mama kakaa kwenye simu. Hawa watu humu ndani wanaishi kama kichaka. Kila mmoja na maisha yake. Yaani kuna maisha mengine ndani ya maisha ya watu wengine ndani. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa na maisha ya mtandao, huyu anakuwa na maisha ya TV, huyu anakuwa na maisha nyumbani. Kwa hiyo unakuwa kuna watu aina tatu tofauti ndani ya familia moja. Kwa hiyo huyo mtu lazima apate matatizo ya afya ya akili. Na ndio pale tunaposema naona watu wengi kwa sasa tunakuwa ni wepesi sana wa kufanya matukio ya ajabu kwa sababu ubongo wetu ni dhaifu. Kwa sababu ubongo unataka kama unavyokula mwili unapata nguvu. Kama unavyoona mnyanyua vyuma akishika kitu kukinyanyua ni tofauti na mtu ambaye anyanyui. Kwa misuli ni imara. Kwa hiyo ubongo ambao haufanyi mazoezi, tegemea ni ubongo dhaifu. Utashindwa hata na changamoto ndogo sana. Ndio pale unapokata tamaa mapema. Ka changamoto kadogo tunaona bora nijiue. Changamoto ndogo tunaona hii kesi bora niachane nayo. Changamoto ndogo tu biashara sifanyi tena. Changamoto ndogo hii ndoa hamna tena. Kwa sababu haujaimarisha ubongo wako kujifunza namna ya kutatua changamoto zinazokukabili. Kumbuka, ubongo hafifu hutengeneza maisha dhaifu. Kwa mitandao ya kijamii, matumizi mabovu ya mitandao ya kijamii ndio chanzo cha magonjwa mengi ya akili. Watu wanaenda kucheka mtandaoni, lakini kucheka sio furaha. Yaani unaweza ukacheka lakini hujafurahi. Ukimaliza kucheka unagundua lile swala ambalo uko nalo kwenye maisha liko pale pale na kuangalia wewe. Umekwazana na mtu, badala uende kutafuta suluhisho na yule mtu, bwana achele ambaye anaendelea kuposti mitandaoni mambo unayojua wewe. Kile ulichokiposti akiendi kusuluhisha kule. Akiendi kutatua tatizo. Ila tu umeenda kuanika namna yako ya akili ilivyo.
Tumeona hata kwenye tuseme hata wanandoa. Tuwatolee tu watu maarufu ndio tumekuwa tukiona mara nyingi sana. Juzi kati hapa kuna watu fulani ilionekana kama vile wameachana, wakatupena maneno mtu na mume wake. Alafu juzi tu hapa tunaona tena wako vizuri.
Jambo limerudi.
Wakati watu wameshatukana kule, wameshaongea maneno.
Yaani maisha ya mtandao sio maisha rafiki kwenye jamii. Unapoingia mtandaoni, chagua nini cha kuangalia. Chagua ni nani wa kufuata. Mitandao ina vitu vyote, vizuri na vibaya. Lakini vile vitu vyote vizuri vinakutaka wewe ndo kavisearch. Useme natafuta kitu fulani, ndio unachoshughulika nacho.
Lakini vibaya vinakuja.
Lakini vibaya vinakuja. Tuende kifungua papo hichi hapa cha kwanza. Ndio nasema mitandao ya kijamii kuna wakati inamtengenezea mtu kama ukatili fulani, kwa sababu pengine amefungua papo. Nilipata juzi kati simu ya kijana mmoja ambaye yeye ni alilawitiwa. Alafu akawa ameenda kutoa ripoti. Sasa badala watatue wakaanza kuposti tena. Oh, mzee amemfanyia yule kijana hivi, amemfanyia yule kijana hivi. Yule kijana akajihisi kama anadhalilika sasa.
Kwa sababu watu wengi sana.
Watu wengi wanaanza kuona anafanya.
Sasa baadhi ya watu na picha yake wanabeba tena vyombo vingine, vyombo vya sheria tena vinabeba Huyu mtu ana hili. Wengine kama hivyo wanahabari wenyewe waangalie nini, wanapiga picha, huyu ndo amefanyia tukio hili. Yule mtu anahisi vipi? Kwamba kila mmoja anamchukuliaje? Kwa anapata ukatili wa kisaikolojia, anapata ukatili wa kimwili, anapata ukatili wa kiakili. Kwa sababu huyu mtu tayari alikuwa kile kitu kila akifikiria kwamba watu wote wanajua jambo langu. Imempelekea kijana kukimbia eneo lile. Amehama eneo lile na ameenda kuishi mbali kabisa na mji ambako simu yenyewe anayotumia ni kiswaswadu.
Ila
asione. Ili asione na watu wengine pia wasimuone. Yaani eneo lote lilochangamka akai. Kwa nini? Tayari umeshamtenga kwa namna ulivyowasilisha ile jambo. Kwa hiyo kuna wakati unapeleka jambo, lakini hakikisha unamlinda mhusika. Watu wengi sana wanapatana na unyanyasaji mitandaoni kwa sababu unamposti mtu pasipo yeye kujua. Lengo lilikuwa nadhani lengo lilikuwa zuri. Watu waone tukio sio zuri, alipendezi, lakini mhusika aliyefanya ile tukio unajua amepokeaje?
Haujui.
Haujui. Kwa hiyo kabla hujatumia mitandao ya kijamii vibaya, hakikisha unaposti kitu kinachoeleweka. Lakini chagua vitu vya kwenda kuangalia. Mitandaoni kuna matusi. Kuna wengine wamelelewa katika misingi ambayo tusi kwake sio kitu kizuri. Sasa umekutana nacho, kinaku affect kiakili. Unakuwa kama vile umekula sumu. Umeenda mtandaoni, pengine wenzetu ni watu wa dini. Unatamani ujifunze vitu ambavyo vinakufunza kwenye dini. Lakini mtandaoni ukifungua unakutana na mambo ambayo yanakufundisha kabisa hamna wewe, hivi vita huku. Kwa tayari mtu anakuta anakengeuka kutoka huko anaenda huko kwa sababu hajachagua ni kipi cha kusikiliza, ni kipi cha kuangalia na ni kipi cha kufanyia kazi.
Kabla hujaendelea hapo, sasa nikawa nataka nifahamu tatizo. Kwa hiyo sasa ni sisi ama tatizo ni mitandao yenyewe ambayo imeleta hii athari moja kwa moja?
Tatizo ni sisi wenyewe. Tumeshindwa kuchagua ni kipi cha kutumia. Mitandao ipo na ukitumia vizuri inaweza kukusaidia kuvuka kutoka hatua moja kwenda nyingine. Mtandaoni kuna kila kitu kizuri cha kukusaidia wewe kuvuka katika changamoto ulionayo. Kila kitu unachokihitaji kinapatikana, lakini ujienda kukitafuta hicho. Wewe umefungua tu data zako umeweka, basi umeanza kuperuzi na kucheka na kuangalia vinavyochekesha. Utaendelea kucheka na utakaa ukicheka hivyo hivyo. Lakini mwenzako anafungua mtandao wa kijamii anasoma mule. Kuna mtu ajenda hata chekechea, lakini kasoma kupitia mitandao, sasa hivi ana uwezo wa akili mkubwa kuliko mtu aliyefika chuo kikuu. Lakini katumia mchango, kachagua nini nitumie na nini niache. Mtandaoni kila kitu kinapatikana, ila wewe ndio unachagua utumie kipi. Ni sawa kwenye akili ya binadamu, kila kitu kimo, kizuri na kibaya. Wewe ndio unachagua nitumie nini, niache nini. Kwa hiyo mitandao kama mitandao haina shida. Watumiaji sisi wa mitandao ndio hatujui namna gani ya kuitumia kwa usahihi.
Nilikuwa nachekesha hapo kabla kwamba una rafiki yangu ambaye hali yoyote ile unaipitia utaijua tu kutokana na
situation inaendelea.
Sasa mtu kama huyu labda tuseme labda ndio hivyo ameathirika tayari, lakini yeye hajui kama ameathirika. Labda tunamsaidiaje? Au endapo akigundua kwamba tayari ameshaathirika, maana anajua lakini anajikuta ameshafanya vile, huyu tunamsaidiaje?
Mara nyingi sana huwa ni ngumu zaidi kumsaidia wewe kama wewe, isipokuwa mpaka yeye mwenyewe atakapoamua kutaka kubadilika.
Tuchukue mfano sasa, niseme labda ni mimi mfano. Najisaidiaje? Nimeshajigundua, najisaidiaje?
Jambo la kwanza ni kubadilisha aina ya vitu unavyoviangalia. Kwa sababu kinachopelekea watu mpaka unaona wanapost hivyo ni kwa sababu wanakopi maisha ya watu wengine. Unaiga maisha ya watu mitandao, kwamba ulishaona watu wengine. Kwa mfano sasa unasema rafiki yako anapost. Of course na siku ukipata tukio unahisi kama mbona fulani alifanya Na mimi nafanya.
na mimi nafanya.
Kama yeye.
Kwa namna kwamba anawaonyesha au anamuonesha. Lengo lilikuwa ni kutaka kumuonesha ile mtu wake pengine kwamba nimepata mwingine sasa hata kama uliniacha. Na wewe tena unaona kumbe ndio njia sahihi kwa na wengine wajue kwamba sasa hivi nimeachana na fulani. Inasaidia nini?
Alijua kinaweza nitaparara, mbona
nimeng'aa. Na hicho ndio kinakuta wengi wanaamua kujiposti mtandaoni katika hali ambayo katika hali yake ya maisha halisi sio hiyo.
Sio hiyo.
Kama ni picha anaenda kupiga kwenye nyumba kali, kama nyumba gari nzuri, lakini kumbe akasimama tu barabarani kapiga. Yaani analazimisha kukopi maisha. Huyu mtu ameshapata infection kwenye ubongo wake, amepata udhaifu kwamba hajiamini tena, ila anahisi kama kuiga maisha ya watu wengine ndio kitu kizuri. Kwa nini? Pengine ameona mtu aliyeposti kitu kile watu wengi wamelike, watu wamecomment, naye anaigiza yale maisha. Mimi nataka maisha yako. Ukisha kujigundua hivyo, kwanza rudi katika uhalisia wako. Chagua vitu sahihi vya kuangalia. Na sio simu sio rafiki yako. Kama unataka kutoka kwenye hiyo hali, simu sio rafiki yako. Simu ni yako. Unaweza kupokea, unaweza kutokupokea. Unaweza kupiga, unaweza kutokupiga. Kwamba bwana, leo siku ya Jumatano au Ijumaa huwa sipokei simu. Kwa hiyo ni ya kwako, lakini umeamua kuiweka mbali. Kwa nini? Tengeneza urafiki na watu na sio simu. Ukitengeneza udugu na simu utaendelea na ile tabia yako, sababu jasiri haachi asili. Kwa hiyo ili wewe uondoke na hii hali, punguza matumizi ya simu yasiyo lazima. Sio kila wakati simu lazima ikae kiganjani kwako. Ndio pale ambapo waga nasema ulichokishika kimekushikilia badala ukishike. Yani kwamba simu ndio ya mkononi, lakini yenyewe ndio imekushikilia wewe, sasa ufanye chochote. Kwa hiyo jifunze kukaa mbali na simu yako. Kuna wakati simu ni bidhaa nzuri, lakini ina muda wake. Jipe kwamba kwa siku bwana, leo mimi nitapokea simu 8. Kwa siku nitapiga simu 7. Basi Zaidi ya hapo sipokee, haijalishi kuna umuhimu kiasi gani. Simu nyingi sisi wa Afrika hazina maana. Zaidi ya story tu.
Story,
Safi, uko poa, yeye mzima, maisha yanaendaje? Yaani mnasalimiana zaidi ya nusu saa ni salamu tu. Kwa hiyo vitu vingine havina maana.
Na usipomtafuta mtu hauna cha kumwambia.
Hauna cha kumwambia, unaona umemtenga.
Umemtenga.
Lakini kikubwa tu tume ya uchati, hauna sababu. Wakati mwingine unaona watu wanachati mpaka messages zinaisha, anaanza Sasa kulikuwa na haja gani na hiyo kutuma? Yaani wasema simu isiwe rafiki yako.
Si rafiki yako.
Simu sio rafiki yako. Wewe ndio uiongoze. Amua leo nitapokea simu ngapi, nitaacha simu ngapi, leo nitajibu message ngapi. Ndio maana nasema watu wanaoendelea mara nyingi huwa na diary zao, document, anajua siku ya leo toka imeanza mpaka inazama ninakutana na watu wangapi wa muhimu na nitapokea simu ngapi za muhimu. Baada ya hizo simu pengine apokee tena simu, iko maili 500 huko, au kwamba naamua tu bwana, leo kuanzia asubuhi mpaka saa 4 sitopokea simu, nafanya kitu fulani. Simu inaweka mbali kabisa, kwa sababu ukikaa nayo kwa jirani lazima utachungulia.
Utaiangalia.
Utachungulia lazima, nani mpiga, nani mfanye hivi, weka mbali, alafu fanya unayofanya. Au watu waliokutafuta, ukimaliza shughuli zako utaenda ukague nani tafuta fulani, ukiamua utamjibu kwa message, niko busy au niko hivi niko hivi. Rahisi. Sasa hivi teknolojia imeenda tofauti. Simu unaweza ukapiga nikakwambia unampigia yuko busy, unaiseti tu simu yako. Unaambia yuko busy basi. Inajulikana yuko busy, mtafuta baadaye. Au acha ujumbe wa sauti. Of course, na wewe ukiacha ujumbe wa sauti bado ukimkuta bwana, nilikuwa nakumbusha swala fulani, basi sawa nitakujulisha. Maisha yameendelea. Simu isiyo rafiki yako. Simu ikiwa rafiki yako, tegemea changamoto ya afya ya akili itakukuta kila wakati. Na kwa sasa hivi zaidi ya 75% ya watu unaoona wana changamoto ya afya ya akili.
Au na wewe tayari Dennis?
Kwenye engo.
Au inategemea na engo ipi?
Inategemea na engo ipi. Sawa, eh? Ni kweli umezungumzia kwamba sasa hivi watu wanatakiwa wasiwe karibu sasa na hivi vifaa, kwa maana hizi simu labda kama ni laptop na nini na nini na nini na nini. Na nilikuuliza mwanzoni kwamba tatizo ni sisi ama ni hiyo mitandao ya kijamii. Ukasema kwamba tatizo sasa hivi ni sisi wenyewe, sisi ndio ambao tunasababisha haya masuala yanaenda kutokea. Kuna mtu mwingine anaweza akajikuta anaingia kwenye kuathirika pasipo kujua, ama kuna watu wengine anajua kabisa kwamba hichi kitu ninachokifanya ni sawa ama si sawa, lakini anaikuta ametumbukia na yeye pia huko. Hawa tunaweka kwenye kundi gani?
Wapo ambao wanaathirika pasi na kujua. Kwa nini nasema wanaathirika bila kujua? Ni kwa sababu hawajachagua nini cha kuangalia. Mwingine ndo amechukua simu yake tu kwa mara ya kwanza leo, kaingia labda kafikia kwenye mtandao wa TikTok. Anachokutana nacho labda ni kucheka nini, naye anakomaa, ananogewa. Ni sawa na wanaobeti wanaofanyeje. Alianza kama utani, mwisho wa siku kabobea, kawa mlevi. Kwa sasa hivi wengi ni watumiaji wazuri wa mitandao ya kijamii, ni walevi, hawana tofauti na mvuta bangi, mvuta sigara, mvuta nini, wanakuwa hawana tofauti kwa sababu amekuwa mlahibu. Kwa mwingine anajikuta ametumbukia pasina kujua, kwa sababu pia bila kujua kwamba lengo la kuchukua simu kubwa ni nini. Nachukua simu kubwa kwa sababu pengine kuna nyaraka ambazo nataka nizipate na sizipati. Kwa hiyo nikichukua simu nitazipata kwa sahihi. Au biashara ninayoifanya nataka niitangaze. Sasa naitangazaje? Sina kifaa cha kunisaidia kupiga picha nzuri, ndio nanunua simu. Lakini umenunua simu kwa sababu unataka kucheke mtandaoni. Umeona shida hiyo? Yaani wewe mwenyewe Niingie TikTok nicheke.
TikTok nicheke.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio umejiathiri. Wewe mwenyewe pasipo wewe kujijua. Kwa hiyo unapoenda kununua kitu au unapochukua simu, jua umechukua kwa nini. Hata saizi umeweka simu kule. Ni juzi kati niliona clip moja, bwana amekaa na mke wake wanakula. Akataka kuchukua chumvi huko mbele, mwanamke akanyakua simu akaficha. Mwanaume aliondoka.
Kwa sababu
Mwanaume alikuwa anaenda kuchukua Kwa hiyo simu mwanaume walikuwa wanakula vizuri.
anamweka pale.
Sasa mwanaume akanyosha mkono aende kuchukua chumvi, chumvi imekaa karibu na simu ya mwanamke. Mwanamke akajua inafuata simu, akanyakua simu akaficha. Kwa hiyo anakula lakini focus yake yote iko ndani ya simu.
Akili yake yote
Mmetoka out na mtu, unafika uko busy na simu. Sasa pale umetoka out na simu, umetoka out na huyu. Unafika uko mezani, mtu yuko busy na simu. Nini kinaendelea? Umesema unatoka kwenda kubadilisha mawazo, umesema unatoka kwenda kuchangamsha akili yako, huku ndio kuchangamsha. Hamna ulichokibadilisha. Usema umebadilisha sehemu ya kwenda kuchatia basi.
Basi.
Tujue hivyo. Kwa sababu ndio maana wakati mwingine tunasema, tunaona sisi mara nyingi tuna tabia kutoka nje ya mji kabisa. Siku hiyo inaweza kamua bwana Jumapili au Jumamosi katoka nje ya mji, simu iko nyumbani. Katoka nje ya mji kabisa. Kachukua labda kitabu changu, kachukua diary yangu, nikakaa huko labda masaa hata 6 na mambo yangu kujifunza huko. Kusikilizia sauti tofauti, nibadilishe aina tofauti ya milio, nisikilize harufu tofauti na harufu ninazozisikia mjini kila wakati. Kwa sababu ubongo unaweza kuchukua zaidi ya vitu milioni. Kwa hiyo unahitaji upate vitu vipya ili ubongo utanuke uchukue mambo mapya. Ukiendelea kuchukua vitu vile vile ubongo unajifunga, hivi vitu kila siku tunavyo. Inafunga ipokee vipya.
Lakini toka, pata wasaa mpya. Kwa hiyo wanasema watu wachague muda sahihi wa kutumia simu zao kama hutaki kupata athari. Na kama umeshaathirika, hebu acha kutumia simu yako mara kwa mara. Punguza matumizi ya simu yasiyo lazima. Simu ni ya kwako.
Kuna mtu anauliza hapa, anasema kwamba mtaalamu, hapo kwenye mwanga wa simu sijui ndo yamenikuta na mimi, maana kila ninapolala usingizi haupiti kwa muda sahihi, najikuta sasa machozi yananitiririka kama vile nimechapwa bakora kama zote. Anasema je, hii hapa imekaaje? Huyu ni Alfred P. Nafikiri anahitaji ufafanuzi, afanyaje sasa, na yeye ni mwathirika mmoja wapo.
Naam, hapo ni mwanzo nilisema kuna homoni inaitwa melatonin. Melatonin ni homoni ambayo inasaidia swala zima la usingizi, aidha uwe na usingizi mkali au usio na usingizi kabisa. Sasa ule mwanga wa simu wa blue unapokuwa unaangalia mara kwa mara simu muda mrefu kabla hujalala, ile melatonin inaathirika. Sasa inaathirika, aidha ukose usingizi kabisa ama upate usingizi kupitiliza. Kwa sababu inashinda sasa kuwa balanced, inakuwa unbalanced kwa sababu haijabalansiwa tena, imeathirika na ule mwanga. Ukishaathirika na ule mwanga, huyu mtu anakuwa hawezi, aidha atakosa usingizi, anaweza kaishia kujiburuza tu kitandani, kikioko akamia huko akamia huko, ama akisinzia unaweza ukajua kafa. Ngoma hiyo anapata sleeping sickness. Kila wakati tunashangaa huyo nini hujalala? Ah, nilala lakini sijui amesahau kwamba toka saa 4 alishika simu mpaka saa 8 usiku. Anachati, anafanya nini? Ndio maana nasema simu sio rafiki yako. Ili uweze kuondokana na hili tatizo, kwanza jipe muda wa kupumzika wa kutosha.
Ndio.
Ifikapo usiku hata kuanzia saa 2, hakikisha kwamba kuanzia saa 2 au saa 1 sipokei simu wala sishiki simu. Kama unataka kujitibu kwanza, kabla hujaanza kuchanganya vitu vingine vya kuelekeza utumie. Kwanza uhakikishe sishiki simu kuanzia saa 1 mpaka kesho asubuhi. Nini? Nipate muda wa kupumzika mwili na akili. Ndio maana watu mnasali. Lengo la kusali ni kufanya meditation. Utafute tafakari ya ndani, ukabidhi mwili wako na nafsi yako vilingane. Sasa kama haulali, huo utafiti wa ndani unafanyaje? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima upate nafasi nzuri ya kupumzika. Kwa hiyo weka simu mbali, weka TV mbali, ikiwezekana vinya vyote zima. Hebu ukifika nyumbani sio muda wa kwenda kukaa kwenye TV. Ukifika nyumbani sio muda wa kucheza na simu. Ukifika nyumbani ni muda wa kwenda kupumzika. Hebu kaeni kitandani, kama mko kitandani au mezani, hebu ongeeni mambo yenu. Pigeni stori zenu za kawaida, ila weka simu mbali unapoingia nyumbani kulala. Hii inaongeza kwanza urafiki kati yako wewe na mwenza wako, lakini inaongeza mahusiano mazuri, lakini inakujenga kisaikolojia kuanza kutatua tatizo ambalo ulikuwa umeshalitengeneza la kutokupata usingizi au usingizi kupitiliza. Unaweza ukajitibu kwa namna hiyo.
Tumalizie, maana muda pia sio rafiki, ama una jambo hapo la kumalizia, Dennis? Dakika chache.
Ya, cha kumalizia zaidi nachoamini mimi binafsi kwamba kwa utafiti wangu sio rasmi kwamba pengine labda vijana inawezekana ndio waathirika wakubwa wa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Je, nitakuwa niko sawa juu hiyo?
Sio kwamba ni tafiti tu ya kawaida, ni uhalisia, kwa sababu asilimia zaidi ya 90 wanaotumia sana simu ni vijana. Wako vijana na watoto wanaongoza kwa kupata uathiriko hili, kwa sababu kumbuka, kijana anapata vitu vipya kila wakati. Alafu anapoenda mtandaoni akashindwa kuchagua vitu sahihi, anachukua vitu visivyo sahihi. Kwa hiyo anakuwa katika athari kubwa zaidi ya kuathirika, kwa sababu kila kitu kwake ni kipya. Hivyo anavyokichukua ubongo wake unakitunza kwa ubora wa hali ya juu. Ndio maana wanaongoza kwa kujifananisha na kujilinganisha ni vijana. Atataka anyoe kama fulani, avae suruali kama fulani, avae sketi kama fulani. Sasa hivi kuna zile wigi za bandia, unanyoa kipara alafu unabandika zile. Sijui unaona, yani unaondoa nywele alafu unabandika nywele. Sasa sijajua lengo ni nini. Unaondoa kope unabandika kope. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa madhara makubwa sana ambayo unaweza kuyapata, lakini ni maamuzi yako kuweza kujitenga. Lakini kama ukigundua kwamba umeshaweza kupata haya madhara ya moja kwa moja, kuna namna ya vitu vya kuchanganya vyakula vya kawaida ambavyo vinaweza kukusaidia ukaweza kurudi sawa. Lakini pia jambo la kwanza, simu weka pembeni, TV weka pembeni. Simu weka pembeni, TV weka pembeni. Alafu sasa haya mengine naweza nikakuelekeza kwa baadaye. Utanitafuta tu private kwenye namba yangu ya simu ya 06 56 16 10 18, 06 56 16 10 18. Kumbuka maisha yako ni wajibu wako. Kwa hiyo kama unaweza kujitibu, unaweza kujitibu. Kama huwezi kujitibu, huwezi kujitibu. Sio dawa inayokutibu, ila maamuzi yako ndio yanaanza kukutibu kabla ya dawa.
Shukrani sana. Inabidi tuanze kujitibu.
Tuanze kujitibu binafsi. Jambo linaanza kwako mwenyewe. Kabla hujatibiwa hakikisha unajitibu wewe kwanza mwenyewe. Nimependa hiyo binafsi, nimeikubali sana.
Nashukuru sana. Najua tutakutana hapa wakati mwingine kwa ajili ya kuzungumza mambo mengine mengi. Maana mambo ni mengi.
Mambo ni mengi sana.
Muda ndio mchache.
Mambo ni mengi sana. Okay, asante.
Haya, asante. Tutarudi hapa kwa ajili ya habari kwa ufupi, msikilizaji.